إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe vyote na kuvifanya bora baadhi ya viumbe hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika na kuwafanya bora malaika wengine kuliko wengine. Pia Allah amewaumba mitume na kufadhilisha na kuwafanya bora baadhi ya mitume kuliko wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba usiku akafanya bora baadhi ya nyusiku kuliko nyingine, ambapo Lailatul Qadr ni usiku bora kuliko nyusiku nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba ardhi na kufanya bora ardhi za misikiti kuliko ardhi nyingine. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba siku na kuifanya siku ya Ijumaa ni bora kuliko siku nyingine, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba miezi na kuzifanya bora baadhi ya miezi kuliko miezi mingine. Fa'adhimu ma 'azzama Allah, fa innama ta'dhimu al-umuri bima 'azzama Allah bih 'inda ahli al-fahmi wal-aqli. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika miezi mitukufu minne. Tupo katika mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu minne, mwezi huu wa Dhulqaada. Miezi hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffah kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah anasema katika tafsiri ya aya hii, idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu, minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kufanya maasiya. Fi sahihain akhraj ash-shaykhan al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Bakra radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala inna az-zamana qad istadara kahay'atihi Yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anabainisha miezi hiyo minne mitukufu aliyoielezea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla, akasema minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardh, zama zinazunguka kama kawaida yake tangu siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12, kila mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da mwezi huu tulionao, wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Wanasema maulama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa Rajabu Mudhar kwa sababu kuna kabila linaloitwa Rabia. Kabila tu Rabia lilikuwa likiona kwamba mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa Rajab aliyoukusudia Allah aliposema baina Jumada wa Sha'ban. Wao wakasema baina Sha'ban wa Shawwal, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Ramadhani. Kabila la Rabia ndivyo lilivyokuwa likielewa, lakini Mtume sallam akabainisha kosa lao hilo na kusema Rajabu Mudhar, Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ni Rajab ya kabila la Mudhar, Rajabu ambayo iko baina ya Jumada al-Akhirah na mwezi wa Sha'ban. Baadhi ya maulama wanasema Mtume sallam ametaja Rajabu Mudhar kwa sababu kabila hili la Mudhar ndilo lililokuwa likiuadhimisha sana mwezi huu wa Rajab kuliko makabila mengine. Ndio Mtume akasema wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Kwa hiyo hii ni miezi minne mitukufu aliyoikusudia Allah azza wa jalla katika aya hii ya Suratu Tauba. Wanasema baadhi ya maulama, miezi hii mitukufu imefanywa ni miezi mitukufu na Allah, mwezi wa Dhulqaada, kwa sababu watu wanakaa na kuacha kupigana vita katika mwezi huu. Mwezi wa Dhulhijja umefanywa ni mtukufu kwa sababu Waislamu wanatekeleza amali za hija katika mwezi huo. Al-Muharram umefanywa mtukufu kwa sababu watu baada ya kufanya amali za haji wanarudi katika nchi zao za mbali hali ya kuwa aminin na salimin. Mwezi wa Rajab, wanasema mwezi wa Rajab umefanywa mtukufu kwa sababu watu wanafanya ziara, ziyaratul baitil haram, kwa ajili ya amali za umra. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala miezi hii minne ameifanya ni mitukufu kuliko miezi mingine 12. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, miezi hii minne mitukufu ina khasais wa umayizat, ina sifa nyingi ambapo hakuna katika miezi mingine ya mwaka. Kwanza, sifa ya kwanza ya miezi hii mitukufu ni kwamba dhambi, mtu akifanya maasiya, madhambi yanazidishwa kwa maasia yake hayo. Mtu akifanya amali njema, thawabu zinazidishwa kwa amali hiyo njema aliyoifanya katika miezi hii mitukufu. Fi qawlihi ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kufanya maasiya.
Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqul ay fil ashhuril muharrama li'annaha akadu wa ablaghu fil ithmi min ghairiha, msifanye madhambi mkazidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya katika miezi hii mitukufu. Ay fi hadhihi al-ashhur al-muharrama li'annaha akadu wa ablaghu fil ithmi min ghairiha, madhambi yanazidishwa, madhambi maasi yanazidishwa madhambi kuliko katika miezi mingine. Thumma qala Abu al-Fida rahimahullah kama anna al-maasiya fi al-balad al-haram tudhaaf, kama ilivyo maasi kuyafanya katika mji mtukufu wa Makka, maasi yale yanazidishwa madhambi. Walidhalik يقول الله سبحانه وتعالى ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kuzidishwa madhambi kwa maasi yanayofanywa katika mji mtukufu wa Makka, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, anayefanya dhulma akafanya maasi pale katika mji wa Makka akaidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi bidhulmin, kwa dhulma, nudhiquhu min adhabin alim, tutamuonjesha adhabu inayoumiza. Maasi yoyote yanayofanywa katika mji wa Maka, madhambi yanakuwa makubwa kwa sababu yamefanywa katika mji mtukufu. Wa hakadha almaasi fi hadhihi alashhur alhurum, ni hivyo hivyo maasi katika miezi hii mitukufu madhambi yanazidishwa. At-tabi'i al-jalil Qatada ibn Da'ama Abu al-Khattab as-Sadusi rahimahullah yaqul al-amalu as-salih a'zamu ajran fil ashhur al-hurum, amali njema katika miezi mitukufu thawabu zinazidishwa. Al-amalu salih a'zamu ajran fil ashhur al-hurum wa inna adh-dhulma fihinna a'zamu khati'atan wa wizra minhu fi ghairihinna. Madhambi pia yanayofanywa katika miezi hii, madhambi yanayofanywa katika miezi hii mitukufu ni a'zamu khati'atan wa wizra, madhambi yake yanakuwa makubwa kuliko madhambi katika miezi mingine. Qala rahimahullah, Qatada anaendelea kusema kwa sababu miezi hii ni mitukufu ameiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya madhambi umemdharau na kumkwaza Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiadhimisha na kuitukuza miezi hii mitukufu. Qal wa in kana dhulmu fi ayi halin adhima lakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, japokuwa madhambi katika mwezi wowote ni adhim, ni makubwa. Mtu akifanya maasi anapewa madhambi. Wa in kana dhanbu au al-ithmu au adh-dhulmu fi ghairihinna adhima walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, lakini Allah huadhimisha katika mambo yake anayoyataka. Kwa vile Allah ameadhimisha miezi hii mitukufu na kuifanya ni miezi bora kuliko miezi mingine, lazima tuiadhimishe, tujiepushe na kufanya maasi na tuzidishe kufanya amali njema katika miezi hii. Fa'adhimu ma 'azzama Allah. Pia katika sifa za miezi hii ni kwamba ni haramu kuanza vita. Ni haramu kuanza vita katika miezi hii mitukufu mpaka imalizike. Kama kuna jihadi, basi watu wasianze jihadi mpaka miezi hii mitukufu imalizike. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha insalakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum, ikimalizika miezi hii mitukufu waueni washirikina popote mtapowapata. Fa idha insalakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum, kuonesha utukufu wa miezi hii minne, haifai kuanza vita. Kadhalik katika sifa za miezi hii mitukufu ni kwamba a'malul haji Zipo katika miezi hii mitukufu, hususan mwezi ujao, mwezi wa Dhulhijja, ndipo amali alhaji, ibada ya haji inapofanywa katika mwezi huo, mwezi ujao wa Dhulhijja, ambao pia ni katika miezi mitukufu. Kadhalik katika mwezi huo wa ujao ambao pia ni mwezi mtukufu kuna ashrul awakhir, al-ashrul awwal min Dhulhijja, siku za mwanzo 10 za Dhulhijja ni siku bora, ni siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika Qur'an kuelezea ubora wa siku hizo 10 za mwanzo za mwezi ujao wa Dhulhijja aliposema wal fajr wa layalin ashr. Kadhalik katika kuelezea ubora wa miezi hii mitukufu ni kwamba katika miezi hii mitukufu kuna mwezi wa Muharram, mwezi ambao ni bora kufunga saumu ya sunna baada ya mwezi wa Ramadhani. Yakulu Nabii sallam, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, bora ya saumu baada ya saumu ya Ramadhani ni mwezi wa Allah Muharram. Muharram ni katika miezi minne mitukufu. Afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram. Hii ni kuonesha utukufu wa miezi hii minne. Lakini pia katika miezi hii mitukufu kuna saumu Ashura bali wa Tasua, kufunga siku ya 9 ya mwezi wa Muharram na pia siku ya 10 ya mwezi wa Muharram ipo katika miezi hii mitukufu, saumu Tasua wa Ashura. Ashura inafuta madhambi yaliyopita, madhambi ya mwaka mzima yanafutwa na siku moja ya Ashura. Ni sunna kufunga siku hiyo ukiongezea na Tasua. Utukufu wa miezi hii minne mitukufu unaelezewa na maulama kwa utukufu mwingi na ubora mwingi wa miezi hii mitukufu. Fa'adhimu ma 'azzama Allah fa inna ta'dhifa inma ta'dhimu al-umur bima 'azzama Allah bihi 'inda ahli al-fahmi wal 'aqli. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.